Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ladhi binemati tatimu salihat. Tumewasili salama salmini tukiwa na lengo moja kubwa zaidi, lengo la kukuletea mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an. Wenyewe wanasema kauli mbiu ya mwaka huu ni ima ikunyanyue ama ikubwage. Sisi tunakuja kuifuata ili itunyanyue. Tumefunga safari kutoka katika kaunti 001, safari ya zaidi ya masaa 9, kilomita zaidi ya 600, tukikata mbuga kuitafuta nchi jirani ya Tanzania, na hatimaye baada ya masaa hayo tumewasili. Alhamdulillah, kikosi kazi chako cha Alhajar TV unayoipenda tumewasili. Lakini ukitazama katika runinga ni teknolojia inavyofanya kazi, inavyozidi kukua. Wenyewe wanasema wigo mpana zaidi kwa Alhajar TV, kwani daima tunajinasibu kuwa sisi ni stesheni bora, stesheni namba moja inayofanya vizuri. Kwa sasa kipindi ni Jamvi la Mashehe kinaruka moja kwa moja mubashara kupitia runinga yako, lakini nami hosti wako pekee presenter 001 niko katika jiji la Dar es Salaam. Mjomba, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Umeionaje safari kwanza?
Safari kama safari ina changamoto zake, lakini alhamdulillah pamoja na saum tumeweza kufika salama alhamdulillah.
Unasema umekuja na lengo moja tu. Lengo ni lipi?
Lengo ni kuhudhuria msabaka mkubwa wa Qurani dunia nzima na kufuata slogan yao kwamba Qurani tuifuata huku iweze kutunyanyua inshallah.
Asante. Yeye atazungumza na amezungumza kwa niaba yetu sote. Kutoa tu mzee wangu yule pale kando, mwacheni kidogo apumzike kutokamana na uchovu wa safari, na kwa kuwa tulikuwa tumefunga tunasema wacha apumzike, lakini kikubwa tunasema tu asante mtazamaji kwa kutuendelea kufuatilia Alhajar TV siku zote, kuwa na miadi nasi tutakupa kilicho bora zaidi katika kukuelimisha, kukujuza na kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na dini yako tukufu. Lakini kikubwa kesho inshallah siku ya Ijumaa itakuwa ni zamu ya kwenda kupeperushia matangazo ya moja kwa moja mubashara ufunguzi wa msikiti mkubwa zaidi ambao uko chini ya uasisi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, ambayo ndugu yangu shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Nurdin Kishki pamoja na nduguye mkubwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali wao ndio wasimamizi. Mgeni rasmi katika ufunguzi huo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Usipitwe na tukio hili kubwa zaidi. Hutuba ya Ijumaa pamoja na swala itatolewa katika msikiti huo wa Nurul Hikma maeneo ya Temeke, na mada ni fadhila za kujenga misikiti. Lakini jambo kubwa lilotuleta hapa ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia pale mida ya saa 12 alfajiri hadi mida ya saa 6. Njoo uone washiriki 17 kutoka mabara yote duniani wakitafutwa ili kumpata mshindi atakayekuwa bingwa wa mwaka huu makala ni ya 25. Wenyewe wanasema ni robo karne. Unakosaje?
Usikubali kuhadithiwa. Mbebe ndugu yako, rafiki, familia, yani wote tukutane uwanjani kwa Mkapa na hakuna kiingilio. Qurani ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni katunyanyue.